Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuiona tena siku nyingine hii ya leo, kwani si uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ametufanya kwamba tuione tena siku nyingine hii ya leo tukiwa tupo na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na wapo wenzetu waliotamani kuiona hii siku, lakini mwisho wao wa kuishi duniani ulikwisha kufika. Tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah awape makazi mema katika maisha yao mapya ya kabri ya milele, na sisi ambao tupo na afya njema, Allah atupe mwisho mwema, na wale wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani, ya Rabbil alamin, Mwenyezi Mungu mtukufu awanyanyue na awape afya njema na awaondoshe maradhi, warudi katika hali yao ya majukumu ya siku zote yenye kumjua Allah tabaraka wa taala. Na leo hii tuna mnyama Simba Sports Club, mnyama huyu wa mwituni, mnyama huyu wa porini, mnyama mwenye njaa, ana hasira za kufanyiwa jeuri na Azam FC. Mnyama leo atashuka dimbani kwa lengo moja tu la kutafuta alama tatu muhimu ambazo kwa ni jasho na damu kuzipata. Mwenyezi Mungu atamsaidia mnyama Simba Sports Club, atampa nguvu na wachezaji watapata morali, watapata ari, watapata nguvu, jasho na damu watajituma kuhakikisha mnyama Simba Sports Club anaibuka kidedea na kupata ushindi usiokuwa na kifani na ushindi mnono. Mnyama Simba Sports Club yupo nyuma dhidi ya Azam FC. Azam FC ana pointi 32 wakifuatana na Yanga African ana pointi 40. Mnyama Simba Sports Club amepitwa na Yanga pointi 4 tu. Mnyama Simba Sports Club akifanikiwa kuzinyakua alama 6 dhidi ya huyu Geita Gold leo na KMC, itakuwa mnyama Simba anafikisha alama 36 akizidiwa alama 4 tu na Yanga African. Mnyama Simba Sports Club anataka dua za mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu msingi wa mnyama Simba Sports Club siku zote ni dua, na tunapokuwa na dua hatufeli, tunatimiza malengo yetu na tunatimiza matakwa yetu. Mnyama Simba Sports Club ataenda kufanya balaa pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ataenda kufanya hatari. Mimi kama Kasumba, shabiki wa Simba Sports Club kutoka Pemba, naibariki Simba Sports Club, naitakia kila la heri, iende ikapata ushindi mnono, iende ikapambane, iende ikafanye vizuri, iende ikatupe furaha wana Simba Sports Club, ili furaha yetu izidi kwenye mioyo yetu. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club itashinda goli 3-0 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikutakie kila la heri nyama Simba Sports Club, na wachezaji wote wa Simba Sports Club waweze kupata nguvu, morali, na benchi la ufundi na uongozi wa Simba Sports Club waweze kupata nguvu, na Mwenyezi Mungu hao marefa awape mnyoyo ya kuchezesha michezo kwa halali, wasipendelee wala wasituhujumu, wasihujumu timu kubwa, wasihujumu timu ndogo, wachezeshe kwa halali kama walivyoaminiwa na shirikisho la mpira wa miguu TFF. Basi na wao wajiaminishe ili hadhi zao zizidi kudumu na ziende mbele maradufu. Inshallah, kila laheri, mchezo mwema nyama Simba Sports Club.